Faraja ya tasnia, nimekutana na nguli wa muziki wa hip hop FID Q. Mambo vipi bro?
Fresh fresh, Mbarikiwa huko fresh.
Ya, mimi niko poa, za kwako?
Nashukuru, nashukuru.
Sawa. Leo ni siku ambayo tunafanya tukio hili la kuwakumbuka ndugu zetu ambao wametangulia mbele za haki, lakini na kuacha alama katika tasnia. Nina swali moja, hivi kwa nini hili tukio limechelewa? Ni mara ya kwanza kufanyika siku ya leo, lakini mimi naamini pengine lingeweza kufanyika toka miaka mingine. Kwa nini unahisi limechelewa?
Nafikiri imechelewa kwa sababu ya mwenye wazo pengine hakuwa na namna sahihi ya kuexecute tukio la namna hii, lakini ni tukio ambalo la kipekee sana, hususan linapokuja swala la ubunifu. Hili ni tukio la kipekee, unawakusanya watu kuja kuwakumbuka wapendwa wao, kuja kuwakumbuka ndugu, jamaa na marafiki waliowatoka. Ni tukio la kipekee sana, ni moja kati ya matukio, nafikiri tukio linapaswa kuingia katika matukio bora mawili au matatu ya mwaka, ili inabidi liingie kwa sababu unapowakutanisha watu waje kae waombee dua wapendwa wao waliotangulia mbele ya haki, ni kama unatengeneza mazingira ya wale watu kuweza kuunganika na wale wapendwa wao na kuweza kupata sehemu sahihi ya kufanya kumbukizi zao kwa ujumla. Umenielewa vizuri? Kama ambavyo unajua dua zina nguvu. Tumekuwa tukikaa tuna wapendwa wetu ambao wametangulia, tunawaombea dua, tunaungana nao au tunaunganika nao kwa kupitia dua. Na ndio namna sahihi ya kuwakumbuka. Wakishatangulia, unachotakiwa kufanya ni mkusanyike, au kila mmoja kwa muda wake atumie muda wake kuweza kuwaombea dua. Na watu wengine huwa wanaenda mbali kwa imani zao na kuamini kwamba unakuta labda mtu na mshikaji wako kashatangulia mbele ya haki na ushazoea huwa unaongea naye na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukiona kama unamkumbuka sana, unakuwa unashauriwa uende makaburini, unakaa unasafisha kaburi lake, unamwombea dua, na ukiwezekana unaweza hata kupiga naye story.
Naambiwa tayari wawakilishi wa familia wamekwisha kufika. Tafadhali sana basi meza kuu karibie hapa.
Of course kwa mpita njia atakuwa na umekuwa chizi, lakini ni swala la kiroho zaidi, la kiimani zaidi, inakuwa inafika.
Nashukuru pia kwa ndugu zangu mbalimbali ambao mpo ndani. Asanteni kwa kufika bwana Mathala Chapel Munasa, asante.
Kwa hiyo hili ni tukio kubwa zuri na limefanya nimekuwa emotional kwa sababu
Asante kwa kuja. Asante kwa meza kuu pia kwa kuitikia wito. Zoezi linalofuata kama vile tulivyosema ni mkono wa mama.
unajua tunapotazama
Mkono wa mama.
hapa Leaders, nakumbuka tulikuja kwa ajili ya Steve B, na siku ya Steve B
Sasa mkono mtupu au lambwi. Huu mkono unakuja na jambo. Bwana.
Gardner G Habash alikuwa MC.
Huu mkono unakuja na jambo. Karibu sana meza kuu.
Tukaja tena Leaders hapa kwa ajili ya Giabash, na siku ya Giabash Mandojo alikuwa ni mmoja kati ya wanamuziki ambao walikuwa wanatumbuiza, kwa sababu ashawahi kuwa Giabash ashawahi kuwa meneja wa Mandojo na Domokaya.
Karibu. Karibu Mheshimiwa Angela Kairuki. Utakuwa na picha hizi pamoja naye kwa muda mrefu sana.
Umenielewa vizuri. Tumekuja leo kuja kuwakumbuka wote kwa ujumla wao na wengineo. Binafsi limempelekea nimekuwa emotional sana kwa sababu linanikumbusha kwamba kweli dunia tunapita, lakini pia makaburi yamezika na yamefukia na kuzika ndoto nyingi sana, ndoto na mawazo mengi sana ya watu mahiri, manguli, watu mashuhuri, watu muhimu katika jamii.
Naam. Tafadhali sana naomba sasa hivi tuanze na familia ya Maunda Zorro. Naambiwa watoto wapo. Tafadhali sana viongozi ambao mpo chini nanyi pia. Hapo utaratibu eh? Sawa.
So hapa tunapata masomo gani?
Tafadhali sana familia ya Maunda Zorro, naambiwa kwa viongozi wengine kuna utaratibu wa kwenda kutoa hizi zawadi hapa.
Tunapata masomo mawili. La kwanza, tunapokuwa tunakuja kujumuika kuwaombea, tukumbuke kujiombea na sisi. Katika kujiombea na sisi tukumbuke kuwa watu wema, tutende mema, tuangalie namna ambavyo tunajitakasa. Hata tukitangulia tukija kuombewa inakuwa ni jambo rahisi kwa sababu tayari tulikuwa tushakuwa watu wema. Lakini somo namba mbili ambalo nalipata ni kwamba unapokuwa una idea zako, mawazo yako, maoni yako au jambo fulani ambalo unahisi lina tija kwenye jamii au linaweza likaleta matokeo chanya, muda pekee ulionao kulifanya, watu wanasema kwamba katikati ya jana na kesho, yani maana yake ni kwamba muda pekee ulionao ni leo. Umeelewa vizuri Mbarikiwa? Leo au sasa ndio muda pekee ambao ulionao wa kuweza kufanya mawazo yako yote na kila kitu, kwa sababu ukichelewa unaweza ukajikuta
Ningegeuka kule kupata picha ya ukumbusho.
Kesho inaweza isiwe yako tena.
exactly, unaweza kujikuta umeenda kufukiwa wakati hujawahi kutimiza.
Njoo nipige picha sasa na mheshimiwa.
Unajua kitu kibaya kuhusiana na kutangulia mbele ya haki ni unapojikuta umetangulia ukiwa una ndoto na mawazo mengi ambayo hujayatimiza.
Hii ni familia ya mmoja kati ya mabinti ambao walifanya vizuri kwenye Bongo Flava, Maunda Zorro.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo unapokuwa na jambo lako, wazo lako, hakikisha unali execute mapema ili iweze kuleta mabadiliko au matokeo chanya kwenye jamii iliyokuzunguka.
Mungu ailaze roho yake mahali pema inshallah.
La mwisho ningependa kujua unadhani ni kitu gani kifanyike ili wengi hapa walikuwa wasanii, wengine watangazaji, kazi zao ziendelee kuzilisha familia zao ili wapate mapato, yani isiwe tu wakishazikwa basi imeishia hapo.
Asante. Familia inayofuata.
Ni ukweli, ndio maana tuna swala la mirabaha. Mirabaha au royalties ni malipo anayopata msanii baada ya kazi yake ya sanaa kutumika. Sio, umeelewa vizuri? Maana yake ni kwamba unapokuwa unapiga muziki tuseme labda wa Mangwea, au unapiga kwenye karaoke au wapi au wapi, anaingiza kipato kwa kupitia publishing na royalties pia.
Tafadhali sana Mama Ngwea. Watu wengi wana hamu ya kukuona, wamekumisi. Jamani, mama yetu ndio huyo.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ni hela ambayo inaendelea kuwepo.
Wala watu wa PPTG mpo humu?
Tunapokuwa
Mama yetu bwana mzaa chema.
tuna
Karibu sana mama.
Labda mtu umekuja umerudia kibao chake, na kama umeenda kuomba haki ya kurudia, ina maana kuna malipo fulani ambayo unatoa inakuwa inaendelea kule.
Wakati wa familia nyingine zijipange,
Kwa mfano, nishawahi kufikiria kuhusiana na swala la Bi Kidude kumjengea museum kwa sababu mbili.
tunazidi kukumbushana kwamba tukio hili liko live kupitia platforms mbalimbali.
Kwanza kuwa ni huwa tunasema tunakataa kumuita mtu
Unaweza ukafuatilia matangazo haya kupitia Clouds Media Group,
nembo.
lakini pia unaweza ukayafuatilia kupitia TVE.
Kumuita mtu nembo ni kosa, lakini yule alikuwa ni kama nembo ya Zanzibar, Bi Kidude.
Tupo live.
Umeelewa vizuri. Lakini kuja katika familia yake, yeye alikuwa ni breadwinner.
Hizi ni picha za ukumbusho zinapigwa hapa.
Ni mtu alikuwa anasababisha familia iweze kuendelea kuishi na vitu kama hivyo. Sasa mleta mkate wa familia anapotangulia mbele ya haki, familia inaishije? Familia inakuwa inayumba, na kweli familia iliyumba kule, na nikasikia, sina uhakika, nikasikia mpaka wameenda kuuza nyumba yake ili waweze kupata fedha za kujikimu na kuendelea na maisha yao. Nilisikia, sina uhakika. Sasa nilikuwa nafikiria kwamba kama Bi Kidude, umeona, angeweza kujengewa kama museum au jumba la kumbukizi zake, ambazo ndani kunakuwa kuna video zake, kuna picha kama hivi, kuna miziki. Watu wanaingia wanalipia, labda let's say kuna jukebox pale unalipa labda 500 ya coin, unasikiza mziki. Ile 500 sawa, 250 iende kwenye familia, 250 ibakie pale kwa ajili ya maintenance ya eneo pale na mishahara ya wafanyakazi, na labda kijipata percentage kidogo kiende kwenye kusaidia au kuchagiza kwenye uchumi wa labda mashirikisho ya sanaa au taasisi za sanaa, vitu kama hivyo. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vinawezekana. Nafikiri sasa ufike wakati serikali ijaribu kuwatazama wasanii hawa na mchango wao na namna ambavyo wameacha alama nyingi katika kazi zao za sanaa, namna ya kuwakumbuka na kuupokea urithi wao vyema.
Mama, asante sana.
Sijui kama unanielewa vizuri, yani kuutambua mchango wao na kuthamini urithi wao vyema. Namna pekee nafikiri ni unaona wasanii kama kina Bi Kidude, nafikiri wanastahili kuwa na museum zao.
Bado utaratibu unaendelea
Watu waje Zanzibar wakatembelee museum ya Bi Kidude, wapajue Zanzibar ni wapi, Zanzibar Kidude ni ipi, ashawahi kufanya shows wapi na wapi, alizifanyaje, zilikuwaje, nini kimpelekea aanze muziki na vitu kama hivyo. Yes.
Shukran sana for your time, my brother.
Tuko pamoja sana, mbarikiwa.
Crown Media.
Crown Media.
Crown Media. Hapa ni nyumbani.